Fitness. Eh bana, mambo vipi?
Mambo poa.
Inakuwaje?
Fresh.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Hongera. Naona vipi? Naona umeshapima uzito na umeonana na mpinzani wako tayari kabisa kuelekea fight itakayofanyika siku ya kesho, na ni pambano ambalo ni kali la ubingwa wa WBC Africa. Hebu tuambie kwanza, umejipanga vipi kuhakikisha kabisa kwamba hii fight unashinda?
Cha kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na vile vile pia nishukuru kampuni yangu ya Mafia Boxing Promotion. Bwana, hii knockout ya mama nimejipanga vizuri, kwa hiyo wa mashabiki zangu wajiandae tu kupokea matokeo mazuri kwangu mimi. Ya, nimejipanga vizuri kabisa.
Vizuri sana. Vipi mpinzani wako, jaribu kumfuatilia na kumcheki kuweza kujua kabisa kwamba hii fight unashinda vipi na unafanya vipi katika kuhakikisha kabisa kwamba unafanya kama pambano linavyoitwa knockout ya mama.
Mpinzani wangu ni mtu wa kubishana, alafu anavyotaka yeye mimi napenda. Kwa hiyo mimi mwenyewe vile vile yani haizi kumaliza raundi ya tatu. Yeah.
Vizuri sana. Hebu tuambie ubingwa huu wa WBC hii ni mara ya pili unacheza. Mara ya kwanza ulicheza na Sabelo ukatoka draw, au sio? Hii ni mara ya pili. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba utakuwa kuna uzoefu fulani na umaesko fulani ambao umeupata tangu fight ya awali na hii fight, kwa sababu zote zilikuwa title, au sio? Hebu tuambie umefanya mabadiliko gani kuhakikisha kabisa hii fight unashinda?
Nimeongeza tu ratiba ya mazoezi ili kushinda tu katika huu mkanda. Kwa hiyo mazoezi yako vizuri na pia nimeongeza skills, nimeongeza nguvu za kutosha. Kwa hiyo mashabiki zangu watarajie tu kupokea matokeo mazuri kwangu.
Vizuri sana. Vipi unaonaje upande wa boxing yetu hapa nyumbani Tanzania katika kuwapa support mabondia wenzako? Naona kila siku nacheza fight za kimataifa na mabondia wa nje. Kila siku, mara leo Sabelo, mara leo huyu. Vipi una mpango gani kwa mabondia wa hapa nyumbani Tanzania?
Hiyo inaonyesha kuwa mimi niko kimataifa zaidi. Kwa hiyo napigana kwa ajili ya kimataifa zaidi. Hivyo yani, yeah.
Kwa ajili ya kimataifa. Kwa hiyo hao sasa hivi una mpango nao?
Itakapofika wakati wao wa kupigana nao nitapigana nao, lakini kwa sasa hivi mataifa kwanza naangalia.
Kwa sababu wao sasa hivi wanavyokuona kila siku unacheza mabondia hao kimataifa, wanasema unawakimbia.
Sijawahi kusikia mtu anasema mimi namkimbia, lakini tu unajua kila mtu ana malengo yake, kila mtu ana plani yake, au sio? Ya, kwa hiyo mimi nacheza kimataifa kwanza, itakapofika muda wa kusema nacheza na watu wa nyumbani nitacheza nao pia, kwa sababu nilishacheza nao, sababu mimi ngumi sikuanza leo wala jana. Na kabla ya kimataifa nilishaanza kucheza game za ndani, au sio bwana? Kwa hiyo sasa hivi nipo kimataifa, naenda mbele, itakapofika hatua ya kusema nicheze za nyumbani nitacheza.
Vizuri sana. Vipi unaonaje boxing yetu hivi jinsi inavyokwenda nyumbani na mabadiliko kupitia hasasa ukiangalia hususan serikali yetu jinsi inavyosupport mchezo wa ngumi. Una kipi unachokiona na una kipi ambacho unaona kwamba unastahili ushauri ili kuboresha mchezo wa ngumi uweze kuleta maslahi mazuri kwa mabondia nyumbani?
Cha kwanza serikali mimi mwenyewe pia nimewapongeza kwa sababu wameona kwamba hizi ngumi ni kazi, kwa wenyewe pia akaamua kuitolea jicho. Kwa hiyo serikali nimeipongeza na imefanya maamuzi sahihi na kwa muda sahihi. Hivyo yani.
Je, upande wa mbondia wenzako nini unawaambia au una ujumbe gani unaowaambia ili kuweza kufanya kilicho bora zaidi?
Ni nidhamu tu na tupendane, tutafika mbali. Hivyo.
Okay, kuelekea fight ya siku ya kesho, tukumalizia.
Naahidi tu ushindi.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii. Au sio? Asante sana. Mazoezi afya.